Ligi kuu ya soka humu nchini, Tusker FC watakuwa wakitafuta ushindi baada ya kupoteza mechi yake ya kwanza msimu huu walipozamishwa Bandarini. Watakapoialika Nzoia Sugar uwanjani Ruaraka kesho. Kutakuwa na jumla ya mechi sita za ligi kuu ya soka humu nchini zikishirikisha timu za AFC Leopards, Gor Mahia na Sofapaka miongoni mwa nyingine.
Tusker iliyokuwa haijashindwa tangu mwanzoni mwa msimu ilifungwa na Bandari mabao 2-1 katika mechi yao ya saba, lakini imesalia kileleni pa ligi kuu kwa alama 18, alama moja mbele ya Nzoia Sugar iliyocheza mechi moja zaidi. Mechi hiyo inatarajiwa kuwa na ukinzani mkali kwa sababu ushindi utaiwezesha Nzoia kuchupa kileleni pa ligi kuu na ushindi wa Tusker utaiwezesha kutanua pengo la alama 4 kileleni pa ligi hiyo.
It will be a tough match, but we are ready to the match. We are ready. We want to collect 3 points. It's necessary. It's good for us to get the momentum back and continue where we belong. And we want to fight for 3 points tomorrow so that we can continue working well, comfortable on top, and even to control the tempo of the game.
Mechi tano zaidi zitachezwa kesho. Sofapaka itachuana na City Stars, Talanta itamenyana na Mathare United, AFC Leopards itakutana na Wazito, Police itapambana na Ulinzi, nayo Gor Mahia imenyane na Kakamega Homeboys. Wakati huo huo ni afueni kwa timu za Kiambu zitakazowakilisha kaunti hiyo kwenye makala ya 9 ya michezo ya KICOSCA itakayoandaliwa huko Kisumu baada ya Gavana Kimani Wamatangi kuzipokeza bendera ya kaunti. Wanamichezo 335 watawakilisha kaunti hiyo.
Hiyo budget tuliyotengeneza tulijaribu kung'ang'ana nayo sana, na mimi najua ilikuwa kidogo watu wengi wasafiri na wapate allowance ile sawasawa, haingewezekana. Tulikuwa na upungufu wa pesa na tunajaribu kupunguza matumishi ndio tuhudumia wanakiambu. Na waahidi kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, mwezi wa 8 sisi tukienda hiyo KICOSCA ingine, nyinyi mtapata watu wenu na allowance sawa sawa.
Michezo hiyo ya KICOSCA itaandaliwa huko Kisumu kuanzia tarehe 14 hadi 21 na inatarajiwa kuwaleta pamoja zaidi ya wachezaji 8,000.